Ukiambiwa kijana, Yesu anakuita, okoka mama, acha uchawi, acha ulevi, acha masengenyo, acha uzinzi. Mume uliye naye si wako, umemkuakua huko, ameacha familia, rudisha mume wa mtu. Wewe unasema hapana, nimekamata hapo, siachi. Unamlisha nyama ya limbwata, wanaume linakuwa lizezeta, linatembea kama kondoo, haeleweki, kalisha nyama ya limbwata. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kuna watu ni masipesha sana kwa kuchukua waume za watu wako wamo, na wanaume nao ni sipesha kuchukua wanawake za watu wapo. Utafikiri walisomea chuo cha kubadilisha bidhaa, si utafute wako. Kondoo wa Mungu anasikia neno la Mungu. Wacha mume wa mtu, wacha mke wa mtu. Wewe kwako toka umemuoa anabulazia moja mpaka ilishakatika, amefunga funga. Wenzako wanawatunza wake zao, wanapendeza, wanasema hichi ndo chombo changu. Wacha zambi. Alafu kiingia kanisani eti naye anaimba Yesu Baba uniguse. Oh, akuguse nini sasa? Kwa mke wa mtu akugusa, anakugusa nini? Wachia mke wa mtu. Utamkuta yuko bize, ndo kiongozi wa kanisani. Baba, katika jina la Yesu, ninajua wewe ni Bwana. Shakara popo satatarwagelehe we sakatatete. Mnanena lugha za kishetani, lakini uzinzi ndani umejaa. Acha uzinzi, mke uliye naye si wako, rudisha. Na wewe mchungaji, chunga kondoo kisawasawa. Wewe unaniangalia YouTube, chunga kondoo kisawasawa. Na mchungaji naye anafanya shortcut, anaenda kuvuta sigara kwenye kikoti, anaficha kipakiti cha sigara. Atasimama madhabahuni macho mekundu kama pilipili, na unasema wenda Roho Mtakatifu kashuka, kumbe ni bangi. Tumemchukulia Mungu wa kawaida kawaida, tunamuona Mungu ni wa mzaa mzaa. Akitoka hapo bangi zimeruka. Bwana amenionyesha mwaka huu unapenya mpaka Marekani, mwaka huu utakwenda Nairobi, mwaka huu utakwenda kukutana na Samia. Umesoma, nendako basi kama hawajakudunda mangumi. Na yeye huyu anayetabiriwa akili ni mbili, anatoka hapo Bwana hii, yani we mchungaji amesema Bwana, hii, Bwana amesema mwaka huu unakwenda Marekani. Huko Marekani unakokimbilia una kibali. Kuna watu wameomba kibali cha kwenda huko mpaka saa hizi hawajapata. Wewe ni nani? Tunaingia kwenye uchawi wa bangi za watumishi. Mtu anatoka hapo anawake ni mchungaji. Kule nimeenda kuona Kenya wachungaji wanawake wawili. Mama mchungaji anasimama madhabahuni anawaambia leo ni siku ya kula nyasi duniani. Leo ni siku ya kuabudu wafu wote. Makanisa yako kule. Nusu saa ibada imeisha. Mtu anahubiri anaangalia ukutani. Oh, asante Bwana Yesu. Oh, asante. Amani iwe kwenu. Mimi najua ndo wanaanza, kumbe ndo wanamaliza. Imani iwe kwenu. Nikamfuata mwenyeji kamwambia vipi? Ndio tunaingia saa hizi wamemaliza. Wewe. Nikasema sitagusa kwenye makanisa haya mimi. Kanisa gani hili la kipepo Bwana? Anasema makanisa yote yaliyo Kenya tunamaliza ibada ni nusu saa. Sasa ninakula chakula gani mimi? Hata nikiingia mezani kula chakula cha mwili na ni lazima saa nzima naweza kumaliza. Ninakula pole pole, nitatoa mfupa, nitaweka pembeni, nitakunywa maji, nitatulia. Sasa mnavyonipeleka pole haraka haraka kama nini? Kondoo wa Mungu wasikia sauti ya Mungu. Mpendwa wangu, sikia neno la Mungu. Kijana, sikia neno la Mungu. Wakati huu tunafanya biashara, iko siku ambayo itafika tutafanya biashara. Ndugu yangu, tusimame, tujue kuwa tutaenda kuhesabiwa nini. Yawezekana uko mahali hapa, roho yako inawaza mabaya, wewe humpendi jirani yako, unachukia jirani yako, unachukia maendeleo yake, unampiga vita.
Jamani, kuna watu wanajitoa jamani, mpaka unasema Yesu, usipomgusa huyu baba mama huyu mwingine nani? Kuna watu wananyenyekea, yani ana mali lakini anajiona ni takataka, anatii. Lakini leo hii Mungu ndo maana atubariki. Mwingine hapa akibarikiwa na anasema nahama hapa Tanzania naenda Marekani. Huko Marekani ni nchi yako. Mungu atusaidie. Kondoo wa Mungu waisikia sauti ya Mungu. Badilika mtu wa Mungu. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Achana na michanganyo. Dunia imekwisha. Dunia hii ikatae dunia na mambo yaliyomo. Dunia imejaa uovu. Dunia imejaa mambo ya ajabu. Watu wanao kisamari, watu wanafanya ya dunia, wamemsahau Mungu. Iko siku, iko saa, iko siku isiyokuwa na jina, iko tarehe, iko dakika ambayo haina jina. Ndugu yangu, badilika, sikia sauti ya Mungu, kuwa mtiifu, usije ukasikia neno ukasema watu wamekosa kazi. Hapana. Dunia iangalie jinsi ilivyo. Watu wanamchukulia Mungu kawaida. Kawaida sana. Mimi nimeenda Kenya, yani kawaida. Kwanza wakisikia unahubiri wanakushangaa. Sema sheria yetu sisi ya huku kwa mambo haya yako. Mwingine anasema Mungu ni nani? Maana toka niko hapa simjui Mungu. Nilienda pasipoti yangu ilikuwa inagongwa muhuri ili nitoke ofisi za uhamiaji. Maana yake waniruhusu ili nitoke sasa. Yule kaka kaniuliza kwa nini umechelewa? Maana ulitakiwa utoke tarehe 4 mwezi wa 7, mbona umechelewa? Nikasema kulikuwa na maandamano, sikuweza kupita hapa. Maana barabara zilifungwa mpaka maandamano yaishe. Oh. Akasema ulikuwa unafanya kazi gani? Nikamwambia kazi ya Mungu. Yaani umeniuzi sana. Umeniuzi sana. Nikasema nini tena? Mimi yawezekana nikajua huenda pasipoti yangu nimeiweka sehemu mbaya, nimemuuzi. Akasema nimeuzika kwa sababu sitaki kusikia neno la Mungu. Hey, nikasikia baba nisamee. Hey, samee, nisamee bure. Mimi hapa nilipo simjui Mungu. Mungu yupo kwani hapa duniani? Yule kaka kumwangalia alikuwa na pete kubwa ya jicho, nikajua huyu kuzimu moja huyu. Yawezekana hili neno la Mungu limemkwaza. Nikasema nitapita. Kaniambia sasa hapo akasema toa 40,000. Nikasema sitoagi rushwa mimi. Wewe unaniachia uniachie. Mimi usiponiachia sina hasara. Wewe utanilisha utanivalisha, mimi niko hapa na mizigo yangu. Akasema basi ondoka. Dunia imekwisha. Kuna watu wanategemea mapepo, wanategemea majini, lakini sisi tumepata neema na kibali. Neno la utiifu, kondoo kusikia neno la Mungu imekuwa ngumu. Mtumishi wa Mungu atakuelekeza acha uzinzi, acha uasherati. Unatoka unasema kanisa gani hili? Na tena ni rahama, lichungaji lenyewe halina akili. Yule ni mtu wa Mungu, anawakilisha ujumbe kutoka kwa Mungu, na ndio maana anafundisha kwamba uacha dhambi, uacha uzinzi, uweze kusema Bwana Yesu asifiwe, huku ni mbakaji. Sasa anatumiwa na Mungu, anakuzuia utende yaliyo mema, unasema lichungaji libaya. Endeleeni kutukana watumishi wa Mungu. Mimi nawaambieni mtakuja kula moto. Kabisa, moto upo. Acha. Angekuwa mtu mbaya asingekuambia acha dhambi. Mtu anayekupenda ni yule anayekuambia acha dhambi, tubu dhambi, umeroga sana, umeua watu wa watu, wewe acha. Hey, amekuwa mbaya. Unataka wale mafuta na maji. Mwaka huu utakula nyama. Mwaka huu utakupandisha cheo. Mwaka huu upokea machungwa ya upako, keki za upako, pilau za upako, kitambaa, sitiriwaya, siji mpete, ndio nayo yatakayo. Wengine wanapigwa fimbo za upako mpaka migongo inachubuka. Neno la kweli tunaliacha, ndio tunataka tupigwe mangumi hivyo hivyo. Ukikamera unatoka hapo umevimba. Kama alikuwa mpiga kinanda anaacha kupiga kinanda, anavimba. Toka tupige sisi, kwani wewe ni nani? Situchanganye sisi. Toka waje wengine wahudumu. Tukae tunabembeleza nini? Wao wamekukamata huko unafanya uzinzi. Taarifa zimefika, watu tunahubiri acha uzinzi. Wewe Mtu anatoka hapo, kanisa hilo lilikuwa linamlea vizuri, anaenda anakula keki za upako, anakula fimbo za upako, anakanyagwa mgongoni. Ndo hayo tunayoyataka ambayo yako kwa wenzetu, kwa Wakenya, mambo ya upako upako. Mchungaji anasema wanawake watatu sio dhambi. Andiko wapi wamesema mke wa mtu ni mke wako? Wanaanza kusema Sulemani, siji huyu alikuwa Sulemani, sasa Yesu wapi alikuwa na wanawake 7? Unajua muda mwingine tunapotezwa, neno la uzima tumeliacha. Tubadilike. Eti wa siji nani nani, wa twende kwenye andiko. Dunia imejaa mambo ya ajabu sana. Shetani yuko kazini, usipojua kukanyaga na kuharibu atakukanyaga. Kansa itakukanyaga, kisukari itakukanyaga, presha itakukanyaga. Usipotii ukawa kondoo wa Mungu kulifuata kweli, biashara yako inaweza kukanyagwa. Usiuze. Wachawi wako kazini, na hapa tunao hapa wamechangamana wengi. Sio kwamba tunaficha, wapo. Kazi yao ni kutaka kwamba fulani asiuze, fulani asiuze, fulani asiuze, asipate faida. Chuma ulete ni hizi, hizi hapa. Sasa neno la Mungu ndio linakulinda wewe na chuma ulete. Neno la Mungu linakulinda biashara yako ili isonge mbele, na wewe kiburi kimeinuka. Baba okoka kijana, wanasema bado kuokoka mpaka nijenge nyumba, niwe na mke, niwe na gari, nivute umeme, nivute maji, nisomeshe, ndio naokoka. Ni leo. Si unakufa hata hujavipata hivyo vitu. Tubadilike watu wa Mungu. Yesu yu karibu kuja. Atakukuta tu, atatukuta hapa kwenye biashara. Atatuuliza, je, tunafanya nini? Hivi haya si uyavute?
Nayavuta, tulia, nayapima hayo huku.
Yaani ndio jua dunia imekwisha kabisa. Hofu ya Mungu imeondoka. Tunahubiri watu wanakata mauno. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atutetee. Neno la Mungu limeondoka. Neno la Mungu limekuwa kama vichekesho. Neno la Mungu, hekima ya Mungu iko wapi? Kondoo wa Mungu ni wale wanasikia neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu akikuelekeza fanya hivi, nenda na mtumishi wa Mungu ili upate baraka. Lakini leo tunawadharau watu wa Mungu. Sawa, wapo wale wabaya, hatukatai, lakini mtu anapenda kufundisha neno la kweli, yule ni mtumishi wa Mungu. Lakini mtu ambaye anakuambia uzinzi, yule sio mtumishi wa Mungu. Sasa kuna watu wako kwenye makanisa ya kiroho kabisa, lakini hawawezi kuomba, hawawezi kufunga. Kila kitu akipata kichwa kinauma, amkimbilia mtumishi, niombee. Hawezi, kwa sababu hataki kuelekezwa, anataka ajiongoze. Mtumishi akitangaza, jamani, leo kuna maombi, kondoo wa Mungu, tusikie neno. Shuka, sema baba, sawa, nakuja. Fanya shughuli zako, fika kwenye ibada, funga, uone kama utaenda hivi sambamba na Mungu. Lakini leo hii tunataka tujiongoze. Tumefanana kama mabeberu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Haya maandiko utayakuta huko. Na Kutoka 23 mstari wa 22. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao, kwa kuwa malaika zangu watatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani, Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Mapepo, majini, magonjwa, laana, mikosi, shida zinazokutesa, Bwana Yesu atazikatilia mbali. Pia Kutoka 14 mstari wa 14 anasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ukisikia neno la Mungu atakupigania. Pigeni shetani na atawakimbia. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, pigeni shetani na atawakimbia. Mkaribieni Mungu na atawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, safisheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Sikiliza sauti ya Mungu. Huwezi kupigana vita pasipo kuzama rohoni. Huwezi kumpiga shetani kama una kiburi.